Mipango thabiti. Hayo ndiyo matamshi ya Rais William Ruto katika ziara yake ya maendeleo katika kisiwa cha Ndau, kaunti ya Lamu, huku akiwasuta wale wanaopinga serikali yake. Ruto aidha aliendeleza injili yake ya umoja wa taifa na kuwarai Wakenya kukumbatia umoja wa kitaifa na kutowasikiza wale wanaoendeleza siasa anazodai ni za ukabila.
Kwenye ziara yake ya maendeleo hii leo katika kisiwa cha Ndau, kaunti ya Lamu, Rais William Ruto aliwasuta vikali wapinzani wa serikali yake huku akitaja kuwa hawana mipango, sera na maono yoyote ya kuleta maendeleo nchini.
Wanazungusha maneno kwenye magazeti. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini hawa watu wako na mpango gani? Ati mpango yao yote eti ni kumuondoa Ruto. Hawana mpango nyingine yoyote, hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hawana chochote.
Ruto aidha aliwasihi wakazi wa Lamu kukumbatia umoja wa mataifa na kuwaonya dhidi ya kupotoshwa na viongozi wenye siasa za utengano na ukabila.
Mtu asiwagawanye ati hawa ni Wakikuyu, sijui hawa ni wa sehemu hii, ati hawa ni Waislamu, ati hawa ni wa kabila ile, ati hawa ni wa... Hiyo ni siasa duni ya ujinga. Ukiniona ya kwamba nimenyosha mikono yangu hata kufikia wale tulishindana na wao, ni kwa sababu naamini kwa umoja wa taifa letu la Kenya.
Issa Timamy, gavana wa Lamu, pamoja na viongozi wengine wa kaunti hiyo walimsifia Ruto kwa kuleta maendeleo kwenye maeneo hayo. Hata hivyo, kando na pongezi, walimpigia debe Rais Ruto huku akiahidi kumpigia kura ifikapo uchaguzi wa mwaka 2027.
Na namhakikishia 2027 Lamu itapiga block vote UDA.
Na mimi nasema hapa peupe mchana, mimi kama Hassan Joho, kutokee jua kunyeshe mvua, kuwe usiku kuwe mchana, kuwe mbaya kuwe noma, niko na William Ruto.
Timamy vilevile alishukuru rais kwa kuondoa vikwazo wakati wa kusaka vitambulisho, akisema swala hilo limekuwa donda kwa wakazi wa Lamu na kwa sasa wamepata afueni.
Hiyo kuondosha mambo ya vetting kwa vitambulisho. Watu wetu sana tulikuwa tunapata shida ya vitambulisho, ama si kweli? Sasa mheshimiwa, hiyo imeondoshwa, lakini kadi zikipelekwa Nairobi wasizicheleweshe Nairobi.
Ziara hii haikukamilika bila Rais Ruto kutoa ahadi ya ujenzi wa barabara pamoja na kutaja mpango wake wa kuendeleza miradi ya nyumba za bei nafuu nchini. Rais Ruto sasa anaonekana kuwa na kibarua ya kueneza ujumbe wa umoja nchini licha ya pingamizi kutoka kwa wale wanaopinga sera na serikali yake. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.